Kuuponya ulimwengu ilibidi atoe sadaka. Mungu ili auponye ulimwengu ilibidi atoe sadaka ya mwanae. Ndipo akasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee. Bwana Yesu asifiwe. Ili afe kwa ajili ya ulimwengu. Wewe na mimi tunaokoka kwa sababu ya sadaka ambayo Mungu aliitoa. Na kama tukishiriki upendo wa Mungu, lazima tuwe na mioyo iliyokunjuliwa, tuwe na mioyo iliyofunguka ambayo inajua wokovu wetu tumeupata kwa njia ya sadaka ya Mungu kuja duniani. Sema amina yenye nguvu. Wapendwa, hii ni muhimu. Namba mbili. Namba mbili inasema hivi: na sisi tukimtolea Mungu sadaka kubwa na nzuri, Mungu anaweza kusema nasi. Andika hivyo hivyo. Na sisi tukimtolea Mungu sadaka kubwa na nzuri, Mungu anaweza kusema na sisi. Kwa nini anasema sadaka kubwa halafu na nzuri? Sadaka inaweza kawa kubwa lakini isiwe nzuri. Kwa nini? Sadaka inatakiwa itolewe katika moyo safi. Sadaka inatakiwa itolewe katika maisha matakatifu. Unapotoa sadaka una maisha matakatifu, hiyo sadaka inakuwa sadaka nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Maana ni sadaka yenye kibali. Kwa hiyo na sisi tukimtolea Mungu sadaka kubwa na nzuri, Mungu anaweza kusema na sisi. Bwana asifiwe. Nasema Yesu asifiwe. Wangapi wanatamani Mungu aseme nao? Mungu anasema na sisi kwa njia ya neno. Mungu anasema na sisi kwa njia ya maono. Mungu anasema na sisi kwa njia ya ndoto. Lakini Mungu anasema na sisi kwa njia ya uumbaji. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaweza kusema na sisi. Waebrania 13 mstari wa 8. Waebrania 13 mstari wa 8. Waebrania 13 mstari wa 8. Neno la Mungu linasema Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na hata milele. Kama Kornelio alitoa sadaka nyingi, Mungu akatuma malaika kusema na Kornelio. Kama Sulemani alitoa sadaka nyingi, Mungu akamtokea Sulemani katika ndoto akasema naye. Biblia inasema Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na hata milele. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunagundua na sisi tukitoa sadaka kubwa na sadaka nzuri, Mungu atasema na sisi. Sema amina yenye nguvu. Sema amina yenye nguvu. Sijui kama umeelewa. Wangapi wameelewa hapo? Wapendwa, hakuna kitu kizuri kama sauti ya Mungu katika maisha ya mtu wa Mungu. Sauti ya Mungu inapokuwa adimu katika maisha ya watu wa Mungu, watu wa Mungu hawawezi wakatenda vyema. Watu wa Mungu hawawezi wakawa na imani sahihi. Watu wa Mungu wanaweza wakaharibika kwa sababu ya upungufu wa sauti ya Amen.
Amen. Punga mkono wako namna hii kama sauti ya Bwana inakufikia, kama sauti ya Bwana inakufikia. Amen. Nisikilize. Kanisa linapokuwa limeanza, kunakuwa na mashindano ya falme za giza ambazo zinakusanya masuala ya mizimu, masuala ya kishirikina, zinakusanya rana za kila aina ili kuzuia kanisa lisiwe na mamlaka, kanisa lisifike mahali ambapo linakusudiwa liweze kufika. Ndiyo maana Paulo anaandika kwa Waefeso ya kwamba vaeni silaha zote za Mungu mpate kuzipinga hila za shetani, bila kujizatiti katika neno na ufunuo wa Roho Mtakatifu. Kanisa haliwezi kupenya. Kanisa haliwezi kupenya. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kanisa linapoanza ni kwamba mtazamo, tunaenda ambako kusudi la Mungu linatupeleka. Na kama tunaenda ambapo kusudi la Mungu linatupeleka, lazima tujenge hoja zenye nguvu katika maisha yetu, ili zile hoja zisiweze kuzuiliwa na kizuizi cha aina yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Yesu asifiwe. Tuna vizingiti vingi, tuna vikwazo vingi vinavyosimama kuzuia kuhakiki huyu mtu anayesema ameokoka asiweze kuzifikia ahadi ambazo Mungu ameahidi. Maana kwa sababu hiyo ndio maana watu wanafungwa. Mtu akitoa kabisa shilingi 1000 anaona ametoa. Mtu akitoa shilingi 2000 anaona ametoa. Mtu akitoa 10,000 anaona ametoa. Mtu akitoa 50,000 anaona ametoa. Hatujatoa ipasavyo. Bwana Yesu asifiwe. Hatujatoa ipasavyo, lakini Mungu aachilie neema yake kubwa juu yetu ili tutiwe nuru kwenye macho, tuone na kutambua, kusababisha viwango vyetu visisomeke kwa shetani. Sema amen. Sijui kama nimeeleweka. Mwambie jirani yako, hakikisha maisha yako na viwango vyako havisomeki kwa shetani. Mwambie kama mhubiri, mwambie kama mhubiri, hakikisha viwango vyako na maisha yako hayasomeki kwa shetani. Bwana asifiwe. Inenayo mema, damu ambayo ni salama, damu ya ukombozi. Kwa damu hiyo hatujulikani kwa shetani, hatujulikani kwa shetani, hatujulikani kwa shetani. Lazima tumtumikie Mungu, lazima tumtumikie Mungu. Haleluya! Hii ni muhimu, ni muhimu, ni muhimu sana. Mungu atusaidie, aponye akili zetu, aponye nia zetu, aponye mioyo yetu, aponye njia zetu, aponye misimamo yetu, ili tuwe baraka. Mungu anapotazama asema, hawa ni wabarikiwa wangu, hawa ni wabarikiwa wangu, kwa sababu tuna alama yake. Bwana Yesu asifiwe.
Ni muhimu sana, ni muhimu sana. Bwana Yesu asifiwe. Tumesema, hebu soma Kumbukumbu la Torati 16 mstari wa 17.
La Torati sura ya 16 17 imeandikwa, kila mtu na atoe kama awezavyo kwa kadri ya baraka ya Bwana Mungu wako alivyokupa.
Bwana asifiwe. Yesu asifiwe. Hii kadiri awezavyo, kadiri awezavyo, kila mtu amtolee Mungu kadiri awezavyo. Lazima uangalie Mungu amekutoa wapi, Mungu amewekeza kwako nini, maisha yako Mungu amehusika kwa viwango gani na amewekeza namna gani. Huo ndio uwezo wako katika maisha yako, huo ndio uwezo wako katika moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Yesu asifiwe. Sio kadiri awezavyo kwamba naweza kutoa, naweza nisitoe, kwamba utakuwa sahihi. Hapana, unaweza usitoe ukawa umejifuta kabisa, maana tunamtolea anayetujaribu kwamba nimekupa hiki, lakini nataka nione wewe utanijaribuje. Kwa hiyo Mungu anaachilia kwako, lakini nyuma ya kuachilia anaangalia uaminifu wako, anaangalia haki yako, anaangalia msimamo wako, anaangalia bidii uliyo nayo katika namna ya kumpendeza, katika namna ya kumfurahisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Maana nyuma ya kutoa Mungu anaangalia, anahitaji akupandishe kutoka daraja fulani kwenda daraja lingine. Sijui kama naeleweka. Watu wa Mungu, wanaume wenzangu, naomba munisikilize. Ili uvuke madaraja ulio nayo, lazima ushindane na hiyo nguvu ambayo imekamata madaraja yako. Ukishindana nayo ukaishinda, utavuka madaraja. Lakini kama hutaishinda, utakuwa wa hapo hapo, utakuwa wa hivyo hivyo, hakuna atakaye kuhamisha. Lakini hiyo nguvu ni kiwango ambacho kimeachiliwa juu yako. Sasa lazima tumuone Yesu ambaye anapita viwango vyote. Tukimuona Yesu tutafanya vita na kuvuka. Yesu asifiwe. Huwezi ukavuka madaraja bila kushindana. Huwezi ukavuka, huwezi. Huwezi. Na kuambia ukisema kuanzia leo sintatoa sadaka shilingi 2000, takuwa natoa 5,000. Mungu atawekeza 5,000, haitaondoka maishani mwako. Ukisema mimi viwango vyangu sintatoa 1,000, tatoa 2,000, ni hivyo hivyo. Ukisema 10,000 au 20,000, ni hivyo hivyo. Mungu ndivyo anavyofanya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kufikia vile viwango, maana yake umevuka daraja. Umevuka nini? Daraja. Umevuka daraja. Ukivuka daraja utaona mazao ya kuvuka daraja. Hii ndiyo maana wanafunzi anasoma. Bwana asifiwe sana. Wakati ibada ya Jumapili, ila ibada kuu nyingine itakuwa tarehe 2. Kwa hiyo tarehe 31 tutakuwa na maombi makubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya ile ibada kuu, Mungu alinitokea, akanichukua, akanipeleka shuleni. Nikaona nafanya mtihani shuleni. Nilipoona nafanya mtihani shuleni, nikaona mwanamke mwingine anakuja kukaa kwenye kiti changu. Nikamsukuma, wewe huna nafasi, huwezi kukaa kwenye kiti changu.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini ni Mungu alikuwa ananinongoneza juu ya mapito yaliyoko mbele, maana Mungu anasema kabla vitu havijawa, Mungu anasema. Na mimi nikaelewa jinsi Mungu alivyonisemesha kwamba niko kwenye shule. Bwana Yesu asifiwe. Maana ziko huduma unapozifanya unakuwa kama uko shuleni, lakini unapokuwepo shuleni, unapofanya mtihani, mtihani unakupeleka mahali. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Yesu asifiwe. Muhimu, muhimu. Bwana asifiwe. Pambanua neema ambayo Mungu ameiweka kwako. Pambanua baraka ambazo Mungu ameziweka kwako. Pambanua afya ambayo Mungu ameiweka kwako. Pambanua baraka ambazo Mungu ameziachia kwako. Wewe sio mtu wa kawaida. Usijifananishe na jirani. Wewe ni wewe na Mungu amekuokoa, anakujua maisha yako jinsi ulivyo. Piga hatua ili Mungu apige hatua na wewe. Tuna namba ngapi? Namba 3 sasa. Katika namba 2 ongeza Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 8.
Katika ghala zako
Bwana ataiamuru baraka ije juu yako katika ghala zako,
na mambo yote atakayotia na mambo ya na mambo
mambo yote utakayotia mkono wako.
naye atakubarikia katika nchi akupayo Bwana Mungu wako.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Umeona mtu wa Mungu? Nasema umeona. Ni hivi, huyu Mungu, oh, ni Mungu wa ajabu. Nakwambia kabla hayajawa wazi katika mikono yetu, Mungu anaachilia mafuta, upako wa ajabu, upako wa baraka anaachilia juu yetu. Tunatembea katika upako wa baraka. Tunapotembea katika upako wa baraka, maana Mungu ameuamuru ili uje juu yetu. Sasa hata ukisuka kitu chochote, maana yake mafuta ya baraka yako juu yako. Ukipika chapati, mafuta ya baraka yako juu yako. Ukiuza vitenge, mafuta ya baraka yako juu yako. Ukiuza nyanya, mafuta ya chochote unachotia nini mikono, Bwana ameamuru, ameamuru, ameamuru. Sisi Mungu ametupa neema. Mungu ametupatia neema. Ndiyo maana wakati unaenda machoni pa Mungu, unaweza ukaenda afya haina amani, lakini ukikutana na Mungu unatoka kila kitu kimeyeyuka, kimekwisha, kimekwisha. Huyu Mungu wetu hafananishwi na miungu yoyote, ni Mungu wa pekee. Tangu wazee wetu walielewa vile Mungu anaachilia mafuta juu ya watu wake. Yesu asifiwe. Nakwambia hivi, hatujatenda vizuri, ndio maana mafuta yanapungua, ndio maana zile neema zinapungua. Tunahitajika tuongeze juhudi, juhudi ya matendo mema, bidii, ili Mungu aachilie ahadi zake kwetu. Maana Yesu wetu yeye habadiliki. Bwana asifiwe. Ile namba 3 inasema ni vizuri unapotoa sadaka kwa Mungu. Ondoa, ngoja nivae miwani. Ni vizuri unapotoa sadaka kwa Mungu utoe sadaka nzuri na kubwa, Itakayomfanya Mungu atamke baraka kwenye maisha yako. Unajua ziko sadaka tunazozitoa hatuna matumaini ya kubarikiwa. Bwana asifiwe. Yaani unatoa sadaka lakini huna tumaini la kupata baraka katika sadaka hiyo. Sijui kama hapo nimeeleweka. Bwana asifiwe. Yaani sadaka ambayo mtu unaitoa, yani haigusi hata moyo wako, haigusi hata maisha yako. Ndio ambayo mara kanasema hiyo sadaka mpelekee liwali wako, umupe uone kama atakushukuru hiyo sadaka. Bwana asifiwe. Hivi liwali kwa sasa hivi ni mtu gani? Ni hakimu. Eti ni sawa? Ni hakimu. Bwana asifiwe. Sasa hiyo sadaka usafiri, Kwa mfano hakimu yuko Ilemela, kwenda Ilemela 7,000, si ndio? 700. Sasa unaenda na shilingi 1,000 kupeleka kwa hakimu. Unafika unasema, hakimu, mimi natokea Mkorani, nimeguswa nikuletee shilingi 1,000. 700 nauli ya kumpelekea, halafu unafika unampa 1,000. Hakimu, si tunawajua mahakimu? Atakuonaje? Bwana asifiwe. Hii tunatolea mfano, lakini hatuna maana kwamba kama hauna kabisa una 1,000 usitoe 1,000. Maana yule mwanamke mjane alitoa senti 2 alizokuwa nazo. Sasa sio unachambua kwenye vingi unachukua senti 2 kama na mimi najiunga na yule mwanamke mjane na mimi natoa senti. Lazima uangalie kufanikiwa kwako. Bwana asifiwe. Maana yule alitoa senti 2 alizokuwa nazo hizo hizo. Kwa hiyo lazima tutoe kwa kadiri ya mapato ambayo Mungu ametupatia. Haleluya! Haya, hebu tuangalie sadaka hii ya mwanamke Mshunami.